Ulitupa kazi tukutafutie, tufanye baadhi hadi itimie. Sasa imeshatimia, majibu twataka kutoa.
Sasa imeshatimia, majibu twataka kutoa. Bahathi gani nilokupeni?
Kwa nini vijana wa sasa zao ndoa hazitakimu? Ni kipi hasa chao kisa hadi ikawa hazidumu?
Khamis.
Nilimuuliza babu akanipa majibu, kwani ya sababu elimu ikharibu. Wengi wazee ndoa zao zilifana, kijana awe mwezi mmoja wameachana.
Najma, nieleze ulichotafuta.
Katika tafiti zangu niliuliza, ewe mwalimu wangu, nikaelezwa chanzo na sababu ni akina dada, kwao si ajabu kuanzisha shida, walianza mila mbaya tangu walipolelewa na wazazi.
Zamu ya Mudrik.
Katika uchunguzi lofanya nimeona chanzo na sababu vijana kujifanya urijali wana uweza, hapo ndipo visa uchomoza.
Lete sababu zako ewe mwanafunzi, twasubiri majibu yako Hamza.
Sababu maandalizi hakuna, ndiyo ndoa za siku hizi kukwama, bwana hatoi maneno yalo jamini kwa wake za uja.
Nilijadili kwa kuuliza wenye akili wakanifunza. Zamani walikuwa wakitafutiwa mke wa kwenda wana wakaridhia, leo jitafutia walomridhia, mzuri wa sura sana ndo humchagua.
Ni kweli Khairia ulioniambia, hizo ni sababu vijana wakioa hawako tayibu, mustakbali hupotea. Ewe Nasiri, nipe yako siri uliyogundua.
Wazazi wa sasa wanapenda mali, wendapo kuposa shatuwe tajiri, ndipo hapo visa huanza kujiri. Aendaye kuposa hasemi ukweli, anapofika mwanamke kwa mumewe akayakuta mazingira yasiwe aloambiwa talaka huidai.
Radhia,
Mimi sikufanya mwalimu, ila najumuisha haya yalofikishwa, chanzo na vyao visa, elimu tumeitupa.
nimezipokea zenu bahathi mulojifanyia, zenu tafiti muloelezea, yote ni haki. Elimu jamia twaidhihaki, tukiishika elimu kwa pamoja tafanikiwa, na zetu ndoa zitadumu, naye Mola taturidhia, tutakuwa naye Mtume nabia hapa duniani na peponi kungia.